Pindua meza, pindua meza, wacha kuangalia wewe, pindua, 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 pindua hiyo vitu. Wanapigana vita na wewe, wanasema ya kwamba baba yako alikufa, Bwana alikufa. Hiyo usikubali, usikubali, usikubali. Hizo vitu, Mungu nisaidie, iko kwa anga ya juu, iko kwa anga ya juu, chochote kiliwekwa, chochote kiliwekwa. Mungu nisaidie, nimekwambia sitakugusa. Ni wewe utafuta Mungu wako, ni wewe peke yako utafuta Mungu, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe utafuta. Pindua mizigo yako, pindua mizigo yako, mtu anipindue mizigo, hana kuzungusha mikono. Fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, mahali umekaa, fanya hivyo, fanya hivyo. Hiyo roho iliyosema, hiyo roho iliyosema, hiyo roho iliyosema, hiyo roho iliyosema, kwa jina la Yesu. Watu wa kanisa, kanisa la Mungu, inaona anga imechafuka, inaona anga imeharibika, inaona anga, inaona anga. Pindua, pindua, pindua. Twende kwa umoja, twende kwa umoja. Kama kunanyesha ile watu waingie ndani. Ikiwa kunanyesha watu waingie ndani. Kwa jina la Yesu. Pindua hizo meza. Twende kwa pamoja. Hizo meza zao, hizo meza zao. Tunapindua hayo makaburi, tunapindua hayo makaburi, tunapindua hayo makaburi, tunapindua hayo makaburi, tunapindua hiyo makaburi. Amesema Ezekieli, kanisa, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja. Pindua hizo kaburi, pindua hizo meza, pindua hiyo madhabahu. Ninakwambia kuna mambo naona, kuna mambo naona, kuna mambo naona, kuna mambo naona, kuna mambo naona. Pindua, pindua kwa nyumba yako, kwa tumbo lako, pindua kwa watu wako, pindua sasa kwa jina la Yesu. Hiyo mara, hiyo mara, hiyo mara, watu wa nchi mnalala, watu wa nchi mnalala. Hii roho iliyosimama, watu waingia ndani, ingia ndani. Kama kuna mvua, ingia ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafasi iko kubwa, songa, songa ndani, songa ndani, twende pamoja, songa ndani, songa ndani. Wacha na vitu vikae hapa. Lazima watu waingie, wacha watu waingie. Kama mnataka kutoa sawa, lakini ni kunja, kunja, kunja usi, kunja, kunja hizo. Watu waende pamoja, kataa hiyo roho. Kuna vitu na kuonyesha, kuna vitu na kuonyesha. Hii hakuna kugusa, sitakugusa, sitakugusa. Mungu afanye kazi, wanatenda, wanafanya, wanafanya, wanafanya. Watu walio kule nyuma nje, ingia ndani, watoto kwa mvua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, watu wavunje, tunavunja hiyo, tunavunja hiyo, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo roho ya kifo na kaburi imefunguka, hiyo kaburi tunairejesha, nataka kurejesha kule kule mahali waliko, kule wanasema kule kule, tunarejesha, rejesha hiyo kaburi ya kaburi, geuza mdomo wake, geuza mdomo, rejesha hao watu wanaopigana wewe kwa ajili ya maisha yako, wanaopigana wewe kwa ajili ya watoto wako. Shambole, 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 moja moja. Wewe ingia ndani, wewe ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani. Hatutawachilia. Hebu tunisaidia leo. Hiyo mdomo unajifanya. Maandiko yanasema hiyo midomo ya kaburi, hizo midomo za kaburi zilizokuwa zimefunuka kwa ajili ya kuwameza. Leo tunaachilia juu yao, tunazipindua na wao, tunapindua hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti. Maadui zako wanasababisha, mashangazi zako wanasababisha, masaa haya wanaongea, hawatazoea, hawatazoea, hawatazoea. Rejesha hiyo, rejesha makaburi, rejesha makaburi, rejesha makaburi, rejesha makaburi, rejesha hiyo, rejesha, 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 kifo chao, kifo chao, kifo chao. Ayaya, hiyo kifo, hiyo kifo, hiyo kifo, hiyo kifo, hiyo kifo, hiyo kifo, rejesha, rejesha. Watu wanasema nyumba hii leo kuna kitu unatembea, walikuwa wamekurejesha. Huo unabii wao mbaya juu ya maisha yako, huo unabii wao usioleta Mungu, huo unabii, huo unabii wa kushetani, huo unabii wa kishetani, huo unabii toka, kataa, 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 kataa. Analikata, analikata hiyo roho ya mateso kwa nyumba yetu, kataa, kataa hiyo, kataa. Kama unaweza huwezi kufanya, utoke nje upatie mtu aingie ndani. Kama huwezi kufanya kitu na ndani, toka nje wewe nje ingie ndani. Kwa maana sina saa kuangalia. Wewe una mambo yanasumbua, kuna mambo unapitia, lakini hatutawacha leo. Shamba vunja hiyo, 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 shamba vunja hiyo. Nakwambia leo ni Roho wa Bwana anakusaidia, si mapepo leo, si mapepo, ni Roho anakusaidia. Vile analiomba, aliomba, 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 angusha, angusha ngome zao, angusha ngome zao, angusha shauri yako, Yesu. Watu waliokaa katika mateso, katika mateso, katika mateso, katika mateso, wacha kurejisha ugonjwa wako nyuma kwa nyuma, angusha milima yao, angusha milima yao, angusha milima yao. Kuna vitu vinaangusha, kuna vitu vinaangusha, kuna vitu, kuna vitu, kuna vitu, kuna vitu vinaanguka, kuna vitu vinaanguka, kuna vitu vinaanguka. Kamata, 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 kamata hiyo yao, kamata usha, kamata nyota, kamata nyota kwa nyumba yenu, kamata, kamata, wote kamata hiyo. Haya, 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 shika hiyo, shika hiyo nyoka, shika hiyo nyoka, shika hiyo nyoka, shika, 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 shika hiyo nyoka, kuja, kuja, hiyo gura, hiyo nyoka hiyo, shika hiyo, shika hiyo, shika hiyo, shika hiyo nyoka, shika hiyo nyoka, shika hiyo nyoka, kwa jina la Yesu, hiyo nyoka yao, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka, shika hiyo, shika hiyo moto, shika hiyo moto, Mungu, shika hiyo kwa watoto wako, kwa nyumba yenu, hiyo nyoka, kwa watu wako. Haya, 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 hiyo kichwa, piga hiyo kichwa, piga hiyo kichwa, piga kwa watu wako, kwa nyumba yenu, hiyo nyoka, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, watu wanaosha, kila wanaosha, hapo nyuma, hapo nyuma, kuna vitu vinakanyaga, kuna vitu vinakanyaga, hizo nyoka basi, wanaenda kwa wachawi, kwa wachawi yako, wanasomomosha, hiyo sasa, hiyo ingia kwenye nyumba zao, ingia kwenye nyumba zao, hiyo nguo walichukua, hiyo nguo walichukua, nywele zako walizichukua, nguo zako za ndani walichukua, ingia kwenye nyumba, wapangua, pangua hiyo mchawi, pangua hiyo, pangua sasa. Wamegawanya boma lenu, wamegawanya nyumba yenu, wamegawanya kila mmoja kwa kivyake. Leo leo, usikubali, usikubali, waliopindua, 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 waliopindua nyumba yenu, waliopindua, huyo mganga walienda kwake, huyo mganga walienda kwake, tunatuma moto kwa vitu vyao, tuna moto kwa mganga, waganga, tuna moto, tuna moto kule, tuna moto kule, tuna moto kule, tunaweza, wanachoweka, inaungua, inaungua, inaungua kwa jina la Yesu, moto, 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 tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo sasa. Pindua, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto inachoma, hiyo madhabahu, hiyo moto, hiyo vitu vyako, moto, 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 ingia kwenye nyumba kabisa, hata hiyo kitanda yako, weka moto kwenye kitanda yako, weka moto, weka mganga, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Kwa watu Mungu ananiambia leo, katika ulimwengu wa roho kuna vitu Mungu anapangua. Waliosimama kwa makaburi yao, Hezekia akawaambia hiyo mifupa itaishi, waliokuwa wametawanywa wataanza kurejeshwa. Vitu vyako vilivyokuwa vimechukuliwa lazima vitarejeshwa, kwa maana kuna Mungu anaweza, kwa maana kuna Mungu anaweza, kwa maana kuna Mungu anaweza. Hiyo nyumba yako walitupa njia ndani mwako, wanasema haitaitawafai. Nimekuja kutabiria kile walitupa, kile walitupa kwa ndoa yako, nimekuja kukamata hiyo roho waliotupa kwa nyumba yako. Wengine walishikwa wakapelekwa bila zile, wengine wakapelekwa baharini, wengine wakapelekwa barabarani, huko walipeleka inakanyaga huko, inakanyaga huko, inakanyaga huko. Mtoto walifanya, mtoto walifanya, inakanyaga huko. Watu wa Mungu, twende, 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 twende kwa hiyo njia, twende kwa hiyo njia, twende kwa hiyo njia, twende kwa hiyo njia, twende kwa hiyo njia. Sasa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, walioweka kwa jina la Yesu. Kanyaga hiyo, kanyaga hiyo, kanyaga hiyo, wewe kanyaga hiyo, kanyaga madhabahu, kanyaga ufalme, kanyaga vitu vyao, kanyaga, kanyaga hiyo, kanyaga hiyo, kwa jina la Yesu. Maneno ambayo ilizuiliwa, maneno ambayo inakaa ukaota, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Somebody fire, somebody shout fire, somebody shout fire, somebody washa fire, washa fire, washa fire, washa fire, washa fire, washa fire. Hiyo ndio hiyo, washa fire, washa fire, inashika moto, inashika moto. Yes. Yes. Ninakwambia sitakugusa. Roho Bwana anakugusa. Yeye alimtuma Hezekia. Kuna watu Mungu amemtuma nikwambie ya kwamba tabiri maneno ya maisha yako, tabiri maneno ya moyo wako, tabiri mama mzee. Kuna vitu vinaumbwa, kuna vitu vinaumbwa, kuna mambo yanaumbwa, kuna vitu vinatengenezwa. Wamecheza na maisha yako, wamepigana na wewe, wanasema vile utaenda, wanasema vile utaangamia. Nimekuja kwa unabii wa Bwana na kutangaza ya kwamba adui hauna uwezo juu ya watu hawa, hauna mamlaka.
Kwa uwezo uliopewa, ngome zao zitaangushwa, ngome zao zitaangushwa, vitu vyao vitaangushwa kwa jina la Yesu. Kila silaha anga iliyoshikwa, kila silaha ya ufalme wao uliowekwa juu yako, masaa haya, masaa haya ninapindua hiyo roho inayokuandama, roho ya kuchoka, roho ya kufika mwisho, roho yao, roho zao, roho zao, roho zao, kwa anga ya kiroho, kwa anga ya kiroho, kwa anga ya kiroho. Kuna mtu anamsoma, kuna mtu anamleta mahali, kuna mtu anatoa, kuna nyumba ya moto, kuna nyumba ya moto, kuna nyumba ya moto, kuna nyumba ya moto, inachoma, inachoma, inachoma. Watapigana wewe, hawatakuweza. Nyumba yako iko, nyumba ya mtu imeishika, imeshika hiyo nyumba. Kwa hiyo mambo yanapitia, kwa hiyo mambo yanapitia, kwa hiyo mambo yanapitia, kwa hiyo mambo yanapitia. Imeshika hiyo anga, imeshika hiyo anga. Waliosimama kinyume na wewe, hata kama ni mashemeji, hata kama ni mandugu zako, leo ni leo, leo ni leo, itaporomosha vitu vyao, itaporomosha anga zao, inaporomosha anga zao. Roho za mashemeji, roho za maangoli, roho za mashangazi, watu walio wivu, wanaopigana ninyi, roho zao, mama kando, mama kando, roho zao, ni masanga kabisa, wanasema utaenda, lakini nasema imefika, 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 imefika. Hiyo roho yao waliosimamisha juu yako, waliosimama juu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo vita waliosimamisha kwa jina la Yesu inavunja kila roho, inavunja kila madhabahu, inavunja kila roho, kila roho, kila roho walioziwa kwa damu ya moto, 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 kwa damu ya moto. Inaitisha fire, inaitisha fire, fire, sema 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 fire. Hiyo ni moto. Kwa wale watu wanaokutesa, wanaopigana wewe. Hiyo madhabahu yao. Hiyo madhabahu ya kifo. Hiyo madhabahu ya kifo. Hiyo madhabahu ya kifo. Hiyo madhabahu ya kifo. Madhabahu ya kifo. Madhabahu ya kifo. Kwa jina la Yesu. Ninabomoa. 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 Somebody fire. Somebody fire. Roho ya vifo. Roho ya magonjwa. Magonjwa. Magonjwa hiyo. Magonjwa sugu. Magonjwa. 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 Yeyuke. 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 Yeyuke sasa. Yeyuka. Magonjwa. Yanayeyuka. Kwa ndugu yako. Yanayeyuka. Kwa mama yako. Yanayeyuka. Kwa watoto wako. Yanayeyuka. Kwa ndoa yako. Kwa ndoa yako.
Jina la Yesu Kristo.
Tunatabiri katika maisha yetu, hutabaki mtu wa kawaida. Hana alipolia mbele za Bwana, maandiko yanasema alionekana kama amekunywa mvinyo, lakini kumbe ukijipeana mbele za Bwana unakaa kama mtu umelewa. Hapo ndipo Mungu hujibu maombi ya mtu, akatamkiwa neno la baraka na wewe, akimwambia nenda na Mungu asikie hoja ya moyo wako. Kuna watu nyumbani mwa Bwana leo, ikiwa mtaenda kuwa waaminifu vile alivyokuwa, baraka zako na ushindi wako nyumbani mwa Bwana siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 8 2021, nyumba yako haitabaki ya kawaida, kazi yako haitabaki ya kawaida. Waliopigana na wewe wakisema utaishia biashara, kuanzia leo natamka kuishi kwa biashara sasa. Natamka kwa kupanuka na kukwenda mbali, upate fedha za nje na za ndani za kuleta utukufu wa Bwana kwa maisha yako. Nyumba yako isibaki ya kawaida, huduma yako isibaki ya kawaida. Using'ang'ane kunena mambo yako, bali kibali cha Mungu kiandamana na wewe. Nyumba ya Mungu ikatamke juu yako, mbingu ikafunguke juu yako. Mungu akatetemeshe nchi, Mungu atetemeshe nchi, Mungu atetemeshe nchi. Vilivyo mbali vikaanza kurudi, vilivyo mbali vyako vikarudi, vilivyo mbali vya nyumba yenu vikapate kurudi. Mungu atingishe amani, Mungu atingishe furaha, Mungu atingishe upendo, Mungu atingishe furaha. Furaha yako itingishe, irejeshwe, irejeshwe upendo wako, furaha yako irejeshwe, vitu vinarejeshwa, vitu vinarejeshwa, vinarejeshwa, amani yako irejeshwe. Rikamama sandarabosakarabosai ribasikarabosakarabosa kanabosikaboseka, vitu vyako virejeshwe kwa ulimwengu wako, virejeshwe kwa hiyo maisha. Using'ang'ane, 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 pokea hicho, usibele na saa, chukua, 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 niachia leo. Malaika wamefika na hiyo roho, malaika wamefika na hiyo kitu, malaika wamefika na hiyo jambo jipya, hiyo jambo jipya. Pokea hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo, kanisa, chukua, chukua vyako, chukua, rejesha, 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 rejesha.
Yes.
Oh my God. Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Maana umesema vyote vilivyokuwa vimezikwa kwa makaburi, Bwana utavifufua, utavitoa vyote ndani yao, nao watajua hakika wewe ni Mungu mwenye uwezo, watajua wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu uliorejesha Israeli kutoka kwa utumwa ukamleta katika nyumba yako. Ndiposa mama huyu, mzee huyu na kijana hawatabaki watu wa kawaida, maana unaenda kurejesha maisha yao. Watu wataangalia wakashangaa, kwa maana utukufu wako utakuwa mwingi juu yao. Vile vitu vilikuwa vimehitaji, kama ni pesa zao wanakatwa, kama ni pesa zao zimezuiliwa mahali, vitu vyao vimefichwa. Kuanzia leo natamka neno la unabii ya kwamba zikafunguliwa hizo njia kuanzia leo. Oh my God. Unaweza. Yes.
Kumbuka vipawa vyetu Masia, ukavijaze ndani mwetu Baba, vikatukuke.
Baba wa mbinguni, Baba. Inua tu mikono zako mbele zako. Baba wa mbinguni, Baba. Inua mikono yako. Uliona tunawindwa Baba. Uliona tunawindwa Bwana. Baba wa mbinguni, Baba. Uliona tunawindwa Bwana. Inua mikono yako. Ukamwambia Bwana shuka sasa. Bwana kuja kwa ajili yako. Akamwambia Bwana shuka Bwana. Baba wa mbinguni Bwana. Baba.
Bwana kukuombea. Inua mkono wako mbele za Bwana na kuomba. Nilikwambia kwamba Mungu mwenyewe atafanya kazi yake. Mungu anaenda kufanya mwenyewe kazi yake. Na kuna watu wanarejeshiwa vitu vyao. Kuna watu wanarejeshiwa uzima maisha yao. Kuna watu wanarejeshiwa huduma yao. Kuna watu wanarejeshiwa watoto wao. Kuna watu wanarejeshiwa shamba zenu. Kuna watu nyumbani mwa Mungu hawatatoka bila kulingana na magonjwa waliokuwa nayo. Uzima wenu unaenda kurejeshwa. Kile mnatamani kitarejeshwa. Wanaopigana na nyinyi kuanzia leo, Bwana amalize njia zao. Maisha yako ibaki ikiwa sawa ya kuendea mbele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na mkono wako sasa na unyamaze tu mahali uliko kwa jina la Yesu. Napoenda kukuachilia baraka zako juu ya maisha mwako, maana umeng'ang'ana vya kutosha. Mungu alimtuma Ezekieli katika taifa la Israeli, nami amenitumia kama chombo ili nikatamke juu yako, na kwa saa ya majira imefika, Bwana akapate kukufunulia njia zako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa kuwa ni mfalme, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Baba, angalia kilio cha huyu mama jinsi Ana alipoanguka mbele yako, naye Bwana wameanguka wazee kwa wamama, hata kwa vijana, kwa ajili ya utukufu wako. Baba, naomba wakitoka kwa nyumba hii, natamka vile nilitamka, hoja ya mioyo yao Mungu ukapata kuwatimizia, wakapata kupata baraka za maisha yao, tamanio ya moyo wao Bwana ukawatimizie, maana wewe ni Mungu ila wewe ni Baba. Natamka ushindi kwa maisha yao, naondoa roho ya kung'ang'ana katika jina la Yesu. Natamka baraka kuanzia sasa kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana. Kuanzia leo usiwe mtu wa kawaida. Neema ya Mungu iwe juu yako popote utakapoenda kuanzia leo. Mkono wa Bwana uwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako.
Pasta, mikono imeshika. Pasta, mikono, pasta, mikono, mikono haianguki. Nisaidie mikono yangu. Pasta, mikono yangu jamani. Nisaidie jamani, nisaidie
Kila chochote kilichoshika hiyo mikono, maana unasema Bwana utabariki kazi ya mikono yetu, naye roho iliyoshika baraka zake kupitia kwa mikono, kupitia kwa mikono, kuanzia sasa kila roho ambayo iliyotumwa kwa mikono hii kuanzia sasa ina disconnect kila ufalme wao katika toka kwa jina la Yesu.
nisaidie.
Wachilia vitu vyake, wachilia mikono, wachilia fedha yake, wachilia mali zake, wachilia haraka, bado ulificha, bado ulificha. Wachilia, wachilia, wachilia mali zake, wachilia mali zake, wachilia hizo mali haraka, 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 wachilia, wachilia haraka, wachilia haraka, wachilia kabisa, wachilia haraka, hizo baraka, hizo baraka, wachilia, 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 wachilia haraka, wachilia hiyo moto, wachilia hiyo moto. Fire! Fire! Kabisa, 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 nenda, nenda kabisa, nenda kabisa, nenda kabisa, toka kabisa, wachilia, wachilia haraka, wachilia kabisa, wachilia kabisa, katika Hizo ni baraka. Ukiona mikono imekataa kushuka, ni kwamba pesa maroho ilitumwa kushika mikono. Maana maandiko yanasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Sasa mikono ikishikwa, wewe umeisha. Ndio maana Mungu amesema katika maandiko ya kwamba atafukua hata vile vilikuwa vimefukua katika makaburi. Toa kabisa, shika kabisa ndani yako. Toa yote. Safisha kabisa. Kabisa mwachie baraka zake. Kabisa, haraka haraka haraka. Hii mikono ilikuwa imeshika, uanze kuachia baraka sasa. Anza kuachia baraka ndani mwake. Haraka, haraka, haraka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nalaani hiyo roho, nalaani hiyo roho kwa moto, nalaani hiyo roho kwa moto. Katika Haraka kuja hapa. Shika mkono. Tunaona? Hiyo ni kitu nilikuwa nataka. Hiyo ndio roho ambayo imefunga baraka zetu.
Maana mkiwa umoja na mama mtabarikiwa. Ndio maana ikasema katika Mithali 18:22, apataye mke upate kitu chema, naye upata kibali kwa Bwana. Ukiona mwanaume alisimama amebarikiwa, angalia behind yake kuna mwanamke akustrong. Kwa hiyo shetani anajua kwamba akikuja hizi mikono kubariki kwa ushindi. Kila roho zote mahali umetumwa, mahali ulitumwa, kuanzia sasa hiyo roho hata piga kwa shimo, hata piga kwa shimo, hata piga kwa shimo mwenyewe haraka. Unaona roho ya nyoka hiyo, ingia kwa shimo, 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 kwa damu ya Yesu, ingia kwa shimo lako, ingia kwa shimo lako. Ukiingia kwa shimo, ukiingia, ingia, ingia ndani kabisa, ingia ndani ya shimo lako, ingia ndani ya shimo, ingia kwa hiyo shimo. Somebody sema fire. Wasema kwa hiyo shimo, sema fire, sema fire, fire. Katika jina la
Yesu Kristo.
Rejesha uzima wako kwa jina la Yesu. Simama. Simama. Simamisha nani? Kwa jina la Yesu. Shika mkono wako. Arudi sasa. Hii. Shika. Katika jina la Yesu. Nimeshika mikono kwa neno ulilosema katika Mathayo 18:18 nasema lolote mtakalosema kwa pamoja wawili watatu mko pamoja nasi. Na kile mtakachokubali duniani kufunga hata mbinguni kitafungwa. Nami kwa sasa tumekubaliana kwamba injili ulileta kwa ukombozi wa mtu. Na sasa masaa kama haya Baba, hii nyumba tumeifungua. Na yule alikuwa amewatesa, nami narejesha moto katika maisha yake. Katika nafungua hizi mikono. Toa hisia na kilio. Baraka zako zimiminike. Wanapotoka kwenda kazini wakubalike. Hata fedha zenye Bwana Mungu amani mfalme watakosa kuelewa bali zimetokea. Maana mtetemeko ule uliotokezea watu wale wakawa jeshi kubwa, hata hii nyumba ikafanyike hivyo. Natamka Bwana kazi ya ubarikiwe. Watu wanapotoka wanapoingia pamoja na jamii yao watoto wao mikononi mwako Baba, huduma zao mikononi mwako, wasunguke kwa damu ya moto, maana hautawawacha. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watu wa mikononi mwako, kila mmoja Bwana, na mkabidhi mtu wako kumsuka moto. Hakuna silaha yoyote itakayoinuka mahali itakayowafuata, bali kwa mkono wako Mungu atoke na baraka. Nyumba yangu baba yangu, mke wangu na watoto wafunike kwa damu yako, hata mamangu na babangu wote mikononi mwako. Wewe Bwana wasingire, hakuna silaha itatoka mahali itawafuata nyumbani, itawafuata kwa nyumba. Nimeweka moto katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana tawala, onekana kwa kweli Mungu. Asante kwa damu yako, kwa kuwa unaweza. Ninapoenda kuomba, kama unajua uchukua bahasha, leta hapa mbele.